Ukimya wangu au kusababishwa labda kwa sababu nilikuwa nimeishiwa, hapana, ile isipokuwa nilipata matatizo. Na matatizo yenyewe ambayo nilipata, nilifungwa jela miaka 30 2020. Ndo chanzo cha mimi kuwa kimya.
Ulikaa miaka 30?
No, nilikaa mwaka mmoja na miezi 8, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu so far. Nikatoka kwa rufaa, nilikata rufaa, nikashinda kesi, mahakama ikatengua adhabu. Mpaka saizi naongea na wewe hapa ni maana kuwa niko huru na matatizo nimeyamaliza. Yeah.
Pole, tuambie kidogo kitu gani ambacho kilitokea?
Kiukweli situation ni ngumu ambayo nikifikiaga hatua ya kuiongelea machozi yananilenga, lakini in short ni kwamba nilisingiziwa kesi, nilipewa kesi ya mwanafunzi ambayo ilipelekea mimi kufungwa jela miaka 30. Kesi ilikuwa ni kwa, ilikuwa ni source ilikuwa ni ugomvi tu, lakini ilipelekea mimi kubambikiwa hiyo kesi. Yeah.
Ulikuwa ni ugomvi wa aina gani na nani ambaye alikubambikia kesi?
Unajua sisi ni vijana, katika maisha kuna kupishana kauli. Nilipishana kauli na kijana mwenzangu ambaye alikuwa ni rafiki yangu wa karibu, ni rafiki zangu ambao tulikuwa as ni family friend, lakini end the day wao kumbe walikuwa na vinyongo vyao. Unajua katika kazi kila mtu ana mapitio yake, na changamoto zake pia. Kwa hiyo ilikuwa tu ni masuala ya kikazi pia yakapelekea mimi wao kujenga chuki ya kunibambikia kesi hiyo. Kwa hiyo chanzo ilikuwa tu ni ugomvi, tulipishana kauli tu, lakini wao kuona kuwa mimi labda na kile ambacho nakifanya kwa juhudi zangu binafsi labda naringa nini hivyo, kwa ikapelekea wao kunipa kesi ya kubaka na kulawiti alafu mwanafunzi.
Ilikuwa kwenye muziki au ni mambo mengine?
Naweza kusema pia ni muziki unahusisha, kwa sababu wao pia walikuwa wanafanya sanaa, japokuwa walikuwa hawana level kama niliyokuwepo nayo mimi. Kwa hiyo inawezekana naweza kusema pia ni kazi imechangia, kwa sababu bila muziki wasingenijua. Kwa hiyo kazi imechangia mimi kupata tatizo hilo.
Hao watu wapo bado kwenye muziki wanafanya?
Siwaoni kwenye muziki kwa sababu toka nimetoka jela siwaoni, siwasikii na sijawahi kuwaona wakifanya ile, isipokuwa unajua Mwenyezi Mungu bwana akiwa amekupa talent ya kweli au amekupa kitu ili ukitumie, alafu end the day mtu akitaka kukuzibia basi huwa hawezi kufika mbali. Kwa mwisho wa siku mimi nafikiri kile ambacho nilikuwa nakifanya mimi, na ndio maana hata ukisikia nyimbo yangu mpya nimesema wao hawawezi kuwa kama mimi, yani yule hawezi kuwa kama mimi na mimi nitabaki kama mimi. Ya, ipo hivyo.